Mfarume, Omaya, Omaya we, binti wa mfarume, Omaya, Omaya we, mwana wa mfarume.
Omaya, hivi huyu kijana ni nani? Na anataka nini kwenye ardhi yangu?
Mama, huyu kijana ni Kimola na ndo mwanaume ninayempenda na sio Kanuti.
Unasemaje wewe? Hivi nikwambie mara ngapi ili unielewe? Eh? Unataka kusababisha machafuko kwenye ardhi yangu hii?
Mama, na mimi na haki zangu za msingi. Nina haki za kuchagua mwanaume ninayempenda. Kwa nini mlilazimisha Kanuti na wakati simpendi?
Amechaguliwa na baba.
Hata kama amechaguliwa mama, mimi simpendi. Napenda Kimola mama, kwa nini msiniache nikaolewe na mwanaume ninayempenda?
Sasa nisikilize kwa makini. Kanuti ndiye anatakiwa kurithi ardhi hii kama chifu.
Mama, hata kama umechaguliwa wewe mwanaume, lakini hata mimi nina haki zangu. Sio kwa sababu wewe umechaguliwa mwanaume na mimi ndio mpaka nichaguliwe.
Sasa utaolewa naye. Utake usitake, utaolewa na Kanuti.
Siolewi na Kanuti. Mama, nyati kushana na Kanuti. Mama, nyana tutajanga kumwenda ti Kanuti. Kataki kushanye. Ni haki zangu za msingi. Mama. Mama. Mimi Kanuti simpendi mama. Mimi napenda Kimola. Mbona mnanifanyia hivyo? Kwani mimi sina haki ya kuchagua mwanaume ninayempenda? Haiwezekani. Mama. Nina haki zangu za msingi. Nina haki za kuchagua mshajua kumwenda tena kumwenda. Mimi nakupa. Kanuti mimi simpendi. Hawezi kunioa. Hawezi. Hawezi kunioa mimi.
Yeah. Omaya, Omaya we, mwana wa mfarume. Omaya, Omaya we, binti wa mfarume. Omaya, Omaya we, mwana wa mfarume. Omaya, Omaya we, binti wa mfarume. Kazama kwa dimbwi la mapenzi, kasausia wa babae. Omaya najiona ye ni binti, anachofanya ye sawa ye. Yamemfika ya dunia, ona sasa najutia. Kimola mbogo kageuka, kijijini patashika. Kanuti mwanzo alimzingua, ona sasa najutia. Matatizo chungu mzima, kila siku laja jipya. Omaya, Omaya we, mwana wa mfarume. Omaya, Omaya we, binti wa mfarume. Omaya.
Mbona unalia dadangu? Usilie. Unapolia unaniumiza mimi mdogo wako. Dadangu, futa machozi, acha kulia. Jikaze. Hem, toka nje twende ndani dada. Twende tukakae ndani, acha kulia.
Akaupuuza ushauri wa mama, mama. Mama yake akalia sana mama.
Omaya hakujalia mamake, kapuuza mpaka usia wa baba yake. Yule chaguo la baba yake, hakumpenda kampenda.
Karibu mtabiri wangu. Yawezekana kuna tatizo. Kwa ujio huu sio kawaida yako.
Hapa kuna balaa kubwa itakayotokea hapa kijijini kwako.
Balaa gani?
Balaa kubwa linasababishwa na binti yako.
Binti yangu?
Ndiyo, binti yako anatongozwa na kijana, anataka kuolewa na kijana. Huyo kijana si mzuri.
Kijana gani? Tofauti na kijana Kanuti ninayemfahamu aliyeteuliwa na babake.
Si mzuri.
Kijana
Kama hutojali atakuja kwangu huyo binti.
Kijana gani tofauti na kijana ninayemfahamu, kijana aliyoteuliwa na babake?
Kimola, mimi najua kuwa humpendi Omaya. Unapenda uongozi tu.
Ila mimi ninachotaka ni uchifu tu. Hiki kijiji kizima kiniabudu mimi.
Sio kweli. Mimi nitahakikisha kusimamisha wewe. Hutaweza kufanikiwa unachokipanga.
Unachekesha.
Sawa.
Wewe kama nani?
Mimi naitwa Kanuti. Na mimi ndio mwanaume wa kwanza na ndio nitakuwa wa mwisho kwa Omaya.
Omaya, Omaya we, mwana wa mfalume. Omaya, Omaya we, binti wa mfalume. Omaya, Omaya we, mwana wa mfalume. Omaya, Omaya we, binti wa mfalume. Kazama kwa dimbwi la mapenzi, kasausia wa babae.
Omaya mwanangu, umenikosea sana. Yaani umenikosea mimi mpaka baba yako huko aliko umemkosea pia. Baba yako aliacha amekuchagulia mtu wa kuishi naye. Alimchagua kijana Kanuti, ndiye atakaye kuwa mrithi wa ardhi yote hii. Kijana aliyechaguliwa na mzazi wako atakayelisi himaya yote hii. Wewe umekwenda kuchagua mtu mwingine.
Mama, mi Kanuti simpendi.
Humpendi?
Simpendi.
Omaya, mtabiri amekuja hapa, amesema anakuhitaji.
Sawa, mimi nitaenda kwa mtabiri. Basi sawa mama, nitaenda.
Na uende.
Nitaenda.
Alafu ukitoka huko uje nikutengeneze hizi nywele zako mwanangu, zimechafuka.
Aya.
Yeah. Oh Maya, oh Maya we.
Mwana wa mfarume, Omaya, Omaya we, binti wa mfarume, Omaya, Omaya we, mwana wa mfarume, Omaya, Omaya we, binti wa mfarume, kazama kwa dimbwi la mapenzi, kasausia wa babae, Omaya najiona ye ni binti, anachofanya ye sawa ye, yamemfika ya dunia.
Kwa nini usikubali kuolewa na yule kaka? Mbona ni mstaarabu tu, hana shida yoyote. Afu kitu kingine, baba yeye ndo aliotoa hayo maagizo kwamba olewe na yule kijana. Sasa dada, kwa nini unakataa? Shida nini?
Wewe unajua nini kipo kwenye moyo wangu mimi? Eh? Hebu nisikilize. Fanya kazi yako, sawa? Mambo mengine niachie mimi. Wewe unajifanya ndo unajua sana kushauri watu. Subiri ya kwako. Fanya kazi yako. Na ukiendelea na ushauri wako usiokuwa na msingi, nitatafuta mtu mwingine.
Omaya, Omaya we, mwana wa mfarume, Omaya, Omaya we, binti wa mfarume, Omaya, Omaya we. Yeah. Omaya, Omaya we, mwana wa mfarume, Omaya, Omaya we, binti wa mfarume, Omaya, Omaya we, mwana wa mfarume, Omaya, Omaya we, binti wa mfarume, kazama kwa dimbwi la mapenzi, kasausia wa babae, Omaya najiona ye ni binti, anachofanya